So, ladies and gentlemen, allow me to read this information from one of our own Team Strong ambaye amesema yeye ya kwamba hana mzazi alipokuwa yatoka Kenya, yani mamake alikuwa amefariki, ndo akaamua kusafiri ili atafutie familia yake. Na hivyo basi nyanya yake juzi aliaga dunia pia, na alipoambia bosi wake ya kwamba yataka kurudi ili akawahi mazishi, bosi wake alimruhusu, lakini akawa passport bosi wake ni kama ameipoteza, ama passport bosi wake hajui iko wapi. Kuna ile system ambayo watu wengi wanashikiwa passport, na sio Team Strong peke yake, sio wanawake peke yake wanashikiwa passport, wala sio wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba, mpaka wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni for their first 2 years, sana sana wengi passport zao zinashikwa ama zinazuiliwa na kampuni yao. So you can imagine ya kwamba wewe hauna baba wala hauna mama, alafu yule mtu ambaye alikuwa ya act kama mzazi wako ambaye ni nyanya yako pia ameweza kufariki na umemaliza miaka yako 2, na kwa sababu it's an emergency case you need to go back home kwa sababu ya kumstiri yule mzazi wako, kampuni ama yule bosi wako wa kazi anakuambia ya kwamba passport yako imepotea, hivyo basi hawezi ukaenda Kenya. So huyu msichana alikuwa yaniuliza ama yauliza atafanya nini ama anatafuta ushauri venye kutaenda. So I decided to do a research, nikaona nikuje hapa kumjibu ili in case of anything mtu yoyote akipatikana na hii scenario aone jinsi gani anaweza akajitatulia this information. So there's something called emergency travel documents. Emergency travel document inaweza ikakuwa accessed ama inaweza ikapatikana kwa embassy yako ya ile nchi ambayo uko. So because this lady is in Qatar, niza nikamwambia kwamba aende kwa embassy ya Kenya ama amwambie madamu wake ampeleke kwa embassy ya Kenya, na kuna document ambayo atahitajika afike nazo pale ndio ili waweze kumprocesia hii emergency travel documents ambayo itapatikana kwa immigration, that is. Whatever are the things that will be required, there are only four things that are going to be required. For the first thing that is going to be needed ni valid digital passport picture. Ni vizuri akiwa labda hiyo picha iko, nafikiri it's well understandable. Number two, personal phone number, ako na namba yake ya simu ile ambayo ni personal, nafikiri tunaelewa na sister yangu. Alafu email address yako ambayo ilichukulia ile passport yako, it's very good to have it as well, na debit card ama credit card, kwa sababu pale immigration hii process lazima uilipie, na kwa sababu unafaa kuilipia, hauwezi ukailipia na cash, lazima payment yake uifanye na kadi. So lazima utafute mtu, you can check on me, labda nikupe ATM unilipe ile pesa yangu ya hakuna kitu cha bure, samahani. Ne, kama una ATM tayari well and good. Kama una ATM unaweza tafuta mtu yote yule ukampa ile pesa ambayo inahitajika, akakupa ATM yako yake I mean, na ukaenda ukalipa pale. Na once ikishamaliza hii process yako itafanyika, kwa sababu it's an emergency, so itatake kama si 3 days then 2 days minimum utafanyika na utasafiri utaenda zako Kenya vizuri without passport. Lakini sasa once ukifika zako Kenya, there's something you need to know that itakuwa ngumu sana wewe kwako kurudi kazini Qatar, not unless ufanye hivi. Kuna vitu ambavyo ukisharudi Kenya unabidi ufanye. First thing, ukienda Kenya uende na document yako ya valid visa ama valid ID ya Qatar ya kuonyesha kwamba ikama yako iko valid. So utaenda zako na ikama yako ya Qatar kuonyesha iko valid ili uweze kurudi within that period of time ambayo ikama haijakuwa expired. Second, lazima uende ukafile documents ya kuonyesha kwamba unataka passport mpya kwa sababu previous passport ilipotea, na because tunajua ya kwamba sahii Kenya when you lost a passport penalty yake unalipia 10,000 Kenyan shilling. That is a penalty of unafaa ulipie kama passport yako imepotea. That is first, then uanze tena upya ku apply, of which utaanza upya tena na 7500. After that unakuwa advised sana uitishe passport ama uapply passport, na hii kitu ina expedited service of which hii ni service ambayo inakufanya upate passport yako kwa uharaka sana, na sana sana you can even give them a call. Kuna namba ameiweka hapa, ameweka 01 10922065, yani 0110922065.
Uweze kuwasiliana na hawa na uelezee stori yako, lakini itakuwa vizuri sana endapo utawaambia umepata kazi na hutaki kulose hiyo kazi, kwa sababu according to hii expedited service wamesema ya kwamba the only people ama the only few people ambao wanaruhusiwa kuchukua passport kupitia hii njia, kwa sababu ni njia ambayo inakufanya upate passport yako within 2 weeks ama one week. Sana sana wanasema ni wale watu wenye wako na medical cases ambazo zinafaa kuwa zitibiwe nje ya nchi. Hao ndo watu wanapata hizo passport. Wengine ni wale ambao wako na studies and scholarship, wamepata scholarship ambayo iko haraka, inafaa ishughulikie ili isi expire before waiwahi within a time. Ni wengine naye pia ni mwenye amesecure job opportunity abroad, yani umepeleka pale barua yako ya kwamba umeitwa kazi nje ya nchi na lazima hiyo kazi uifikie within short period. So ukionyesha hizo document na zikuwe valid, basi immigration watafanya bidii ili passport yako uipate kwa uharaka sana. So you guys also ambayo mnataka passport mpya, nafikiri huu ni ujanja pia ambao tunafaa tuchukue. Pia kuna application ambayo inaitwa Expedited Service inafaa utumike, na once ukishatumia hii application, sana sana hii ndio application ambayo hata wale watu ambao wanakuambia toa 10,000, toa 20,000 tukupushie passport yako faster faster, wanatumia hii process ili mradi passport yako ipatikane kwa uharaka. So lazima wadanganya kwamba huyu mtu ni mgonjwa na anafaa kwenda India ili aende akafanyia upasuaji, vitu kama hivyo, ama huyu mtu amepata scholarship. Lakini akisema amepata scholarship, lazima akuwe na barua ya kuonyesha kwamba umepata hiyo scholarship, labda ya London, labda ya Paris Saint huko, kitu kama hiyo. So lazima uonyeshe yani secure job opportunity. Wanaweza wakatengeneza barua yote ya kuonyesha kwamba huyu jamaa amepata job na sasa aende kazini haraka haraka. Lakini sasa Uarabuni huku hawezi akakupa hawezi akakwambia umepata kazi ama akakutumia agreement ya kwamba umepata kazi not unless uone passport, sio kwa ngumu. Lakini wenzetu uzunguni wanaweza ka apply job na hata una passport ukapata hiyo job, lakini once ukishapata hiyo job kama una passport kizungumkuti, lazima upatafutie hiyo passport haraka ili uipate within hiyo frame of time ambayo amekuwekea. So nafikiri dada yangu umepata hiyo information na itakusaidia. Mwambie madamu wako akupeleke immigration ama embassy na uweze kuenda na hizi digital passport yako ambayo uko nayo ama ile email ambayo ulipata wakati passport yako imetoka, na uende na personal phone number utapeana ile ambayo ulitumia that time ukipata messages za kuonyesha passport yako imetoka, na email address ambayo ulitumia those days ukifanya hiyo process ya kupata passport, na utaenda lipia hiyo process, ambayo hiyo process kulipia haulipi na cash, lazima uende na ATM card ukalipie ndio uweze kupewa hizi vitu zote. Utapewa karatasi fulani hivi ambayo itakuruhusu ukapande ndege, na ukifika Kenya utatoka vizuri airport, utaenda zako nyumbani ukamstiri nyanya yako.